Inakuwaje kama kawa, mimi naitwa Chris Favors, karibu tena hapa SNS kutazama interview nyingine, na leo niko na Diva Million Dollar Voice. Niko hapa leo kupiga naye story kwa sababu kuna mengi sana ambayo pengine namhusu, na it's been a while mimi na yeye hatujakaa hivi.
Kabisa, the one and only.
Nakumbuka ni muda mrefu sana ulikuja usiku kama hivi.
Sana sana.
Hii ni interview ambayo by the way inafanyika usiku sana.
Yeah, with the same car.
The same?
Car.
Yeah, of course, the same car by the way.
I need to change it.
Kwa nini hujabadilisha kwanza mpaka leo?
I love the car. It is a gift, part of my contract.
Yeah.
I just honor the fact that nilithaminiwa na kupewa zawadi ile.
Okay.
So nitaibadilisha. I want to change it though. Naongea na Fumbo ngambia sikiza kuna ndinga moja tuvute hivi.
Yeah.
So for the moment ni siku yangu ya harusi ile.
Kidogo una upgrade. Okay.
We spent a lot. Kwa hiyo hata budget ya hela ya gari ibidi tuweke pembeni.
Okay. Tutakuja huko. By the way, how are you?
I'm good.
Niko poa kabisa.
Sana. As you see.
Hongera sana na kwa sababu hatujaonana toka umeolewa na nini. I remember last time tumekuja hapa hatukuongea masuala ya ndoa, lakini imepita muda tukashangaa, boom, hey Diva, mahusiano, ndoa. Hongera sana.
Hakukuwa na mahusiano, it was straight up ndoa.
Oh. Why? It was just like that.
Tulikuwa na urafiki wa kawaida.
Okay.
Actually my husband alikuwa like a punching bag for me. Like relationship huko mtu nimekirana naye, I'll go straight tell him. Yani yeye alikuwa ni rafiki yangu.
Unamuelezea matatizo mengi sana.
Yani tulikuwa kawaida kama mimi na yeye tunavyoongea.
Okay.
So this day nakumbuka nilikuwa nimetoka, kuna mtu very famous, I'm not going to go with the name. We've been in a relationship back then. Na alikuwa ni sita kwenda in details, wote wataunganisha dots.
Okay.
Lakini alikuwa ndo he's in Tanzania, loaded like that, amekuja kwa ajili ya kazi.
Yeah.
You know, everyone is talking about him. Kwa mimi na yeye tukawa na misunderstanding. And by then alikuwa ni mwanaume mwenye wivu sana sana sana.
Okay.
So nikawa naongea naye tunacheka nini. And I was like, ananiletea issues zinanikera, alafu mimi sipendi kelele unajua. So when I told him that, akasema lakini unajua Diva, there's a lot. Kwanza tulikuwa tunaongea hizo, alafu na this day tulikuwa tumekaa naye akaniambia, unajua kuna watu wengi wanakupenda wanatamani kukuoa. I was like, hey, you are telling me, maana nilikuwa na offer za ndoa nyingi mezani. Alafu hawa watu wana hela, unajua eh?
Okay. Yeah.
But mimi I'm too picky. I believe in what I believe, I choose what I choose. So akaniambia, even me and we are friends, lakini mimi nakupenda.
Okay.
Yeah, siku nyingi na naweza kukuoa. If I ask you to marry me, will you say yes? I said yes.
And why na ulikuwa unampenda pia kwa sababu alikuwa ni rafiki yako tu? Kwa nini ulikubali kirahisi hivyo?
No, at that time I thought, kwanza when I said yes, he said, are you serious? I said, you really want to marry me? Yes, I have my reasons.
Okay.
Akasema ngoja nianze kufuata taratibu. So hizi issues are and then we got married. We got married and then taratibu, a lot of people saying kwamba Diva hajatolewa mahari, hajatolewa posa.
Yeah.
After that alienda nyumbani kwetu kwa upande wa mama. Yeye uncle wake, his name is Hussein Mshenga, anaitwa Marami, na the other guy called Toby, like the whole crew went there. It was crazy.
Okay.
It was crazy back then. Walikuwa wanasema mtoto ana mama tumemlea, so we need our money back. And the price was too high.
Alilipa shilingi ngapi?
I'm not going to go with names, lakini I mean the amount and the price.
Yeah.
Kwa hiyo wakamwambia, kwa sababu kwanza they went first kujuana na family. And then when that pop out, mimi had to stand up like, you guys listen up, sisi tushaoana.
Okay.
Najua mimi nilibadilisha dini Kiislam. Before sijabadilisha nilimwambia mama yangu mdogo, alizaliwa tumbo moja na mamangu. And she said, this is something you wanted toka ukiwa mdogo.
Okay.
So as long as it makes you happy, go for it. And then I had to tell my dad, babangu, Mzee Malinzi, Dionis, by the way. People are mixing Dionis and Jamal. Jamal ni babangu mdogo. I thought I told you that.
Yes, mi nafahamu hiyo, yeah.
Yeah, ni babangu mdogo. Kaka yake mkubwa Dionis Malinzi, he is my dad.
Ndo baba mzazi.
Yeah, sema nilikuwa naishi na Jamal. So pia he's my dad.
Okay.
So nikamwambia babangu Dionis, Mi na yeye we are twinnies, like we get along so well. Tabia zake na zangu, yani we have things tunaendana sana.
Okay.
So I told him, "Dad, I want to be a Muslim," nini, akasema sawa. Alivyosema sawa, nikaambia hiyo moja pili, I'm gonna get married. And then baada ya kuolewa nitafuata process zinazotakiwa.
Okay.
Hebu imagine babangu alivyokuwa mzungu. Give me five.
Haku question.
He said, "As long as you're happy and I'm not there, do it.
Yeah.
Afuata process zinazotakiwa."
Oh.
So on the right spot I told Abdul, "Dad said this." Na kwa sababu kwa Waislamu kama pia ilivyo kwa sheria, ndoa lazima iwe na mashahidi.
Yeah.
So nikaenda na mashahidi ambao my friend anaitwa Sarah. Sarah, she's a girl, the woman that always been there for me. Nikitaka nguo, yanadii sana mambo ya nguo, nikitaka this and that, she's there. So nikamwambia Sarah, "Guess what, I'm gonna get married, lazima uwe msimamizi wangu." Kwa sababu Sarah ni mtu ambaye unaweza kumwambia kitu chochote, hawezi kumwambia mtu kikatoka nje.
Okay.
So by then I trusted her. Kwa hiyo nilivyomwambia pale, akasema, "When are we gonna do it?" Nikaambia, "Tomorrow." So me and Abdul planned on Valentine's because ni siku ya wapendanao, na mi na yeye tunapatana sana sana.
Okay.
Kwa hiyo I was like, usiache mtu yoyote aingilie kati on this. I was like, "No worries, don't worry." Nikaenda nikaolewa on Valentine's saa 12 kama dakika 45 after ile swala ile nikaolewa, and they said yes without hesitation, with no regrets. Even the moment he asked me again on public, I said yes. Even this minute, if someone atakuja ataniuliza, "Diva, will you marry this guy again?" I'll say yes with no pause, no doubt.
So it's a yes forever.
It's a yes. I don't know if it's forever, because forever is not promised. In real life hamnaga milele, unajua.
Yeah.
Lakini he's the person I am willing to die for, catch a bullet for. He's the reason nimeamua kuingia kwenye ndoa. So I've never believed in marriage. Even the moment watu walikuwa wanakuja, "I wanna marry you," this and that. Even stories za mtu wa TRA.
Yeah.
Nilikuwa na mwanaume anafanya kazi TRA.
Okay. Okay. Tutakuja huko.
Yeah, yani so that was the story. So saa nyingine naonaga mtu analeta stories, yani naonaga I'm like, huyu naye mbona hajui story?
Yeah.
I was about to marry someone who was apparently working at TRA.
Okay. Okay.
Now we've been together for like almost 2 years. So I believe in, mi naaminigi mimi kwenye kuishi mimi. So the moment Abdul proposed, kwanza before he proposed, I do remember my dad asked, it was New Year's, akanipigia akaniambia ni New Year's and I have two favors and two questions and I want you to go straight with them and I want you to do it. He said, "Siku zinaenda, umri unaenda, nataka mjukuu, nitamlea." My dad is good kwenye kulea watoto, lakini leta mjukuu, yani na nataka uolewe.
Okay.
So alivyokata simu, I felt really bad. Yani hivi kweli am I getting too old like that? You know, I was like, am I getting too old like that?
Yeah.
So nikapiga magoti ule usiku when the fireworks was like everywhere, watu wanafurahia mwaka mpya, me I was inside praying. Kaambia Mungu, nakuomba unipe mume kama babangu alivyotaka. Na ule mwezi wa pili, like a week I fast, nilifunga, sema Mwenyezi Mungu, naomba unipe mume kama babangu alivyotaka.
Okay.
So 3 days mbele Abdul proposed. So I believe mpaka this minute kwamba he is my heaven sent.
Wow.
I even served him at first. He is my heaven sent. Kwamba nilimuomba Mungu, I need a husband, here he is.
Okay.
So awe na mazuri na mabaya, awe na messes, some people are saying like he's a mess.
I don't really care. Yeah.
And I'm like, oh, he's my mess. I don't really care. I made decision. I prayed to God. So tutabadilika umo umo. So to me, it's a yes.
Wow. And you are happy maisha ya ndoa so far.
I'm very happy.
Unaonaje? Yeah.
It was the first, kwanza kushuhudia posa zilivyo na drama. It was the first time. Ndugu, yani they're creating a lot of drama for no apparent reason. Hatuwezi kukupa mtoto wetu hivi, toa mahela, a lot of money. I was like, ah, uncle, please, no.
Ndugu zako walikuwa na demand hela nyingi.
Nyingi sana, alidemand a lot of money. Yani mpaka nikasema, why a lot of money?
Okay.
Kwa sababu mi personally nimejilea sana, ujue. I've started working very early.
Yeah.
Na kama someone is demanding a lot of money, labda aseme labda tumemsomesha or anything, but it's not gonna, yani it was so much. Like I was like, babe, no, you're not gonna pay that shit.
Okay.
Mi sio bidhaa, siuzwi. It's love between me and you. We love each other. Now we decided to get married on the spot.
Okay.
So akafanya hivyo, and then my dad called him and was like, "Ah, don't worry about that. Mi utanipa tu hela ndogo kiasi fulani." So Abdul and my dad talked. My dad akasema, anytime when you're ready, yani nyinyi wenyewe mwe free, fanyeni mnavyoona, lakini as long as mmependana na process. Abdul did all the process. Mahari alitoa kwa sababu pia mimi I requested.
Okay.
Nilimwambia, the moment you're gonna marry me, there's something I want. Tuweke pembeni milioni 500 that I wanted for years.
Achana nazo hizo.
Hizo kwanza ziweke pembeni kwanza. Kuna kitu I really want right now.
Okay.
Ukiweka hicho kitu, mimi I'll just, mi unajua I'm too much of a lady, like a baby baby.
Yeah.
So nikaambia that is something I wanted, and I said, what?
Kitu gani?
A lot of flowers. Uliona kwenye harusi yangu kuwaga na maua mengi sana.
Oh, yeah, maua mengi sana. So you love flowers?
I love flowers na jina la mamangu limetokana na flowers.
Okay.
Hata babu yangu watoto wake wa kike wote kawapa majina hayo ya flowers. And then unapobadilisha dini na kuwa Muislamu, you have to choose a name.
Okay.
So akaniambia na choose, chagua jina gani. We had to go through names. Nikasema I need something Arabic, classy, that is going to go with me.
Go with the million dollar voice.
Yeah, going with million, billion dollar. So tukachagua tukaipata Raihana, means flowers.
Okay.
So because of my mom, she passed away. I just wanted to honor her and my name related to her. Flowers, roses. Kwa hiyo it's Diva Raihana.
Okay.
Kwa nikasema I'ma stay with Diva because inaweza kawa Waislam na kwa Kristo, but I'ma stay with Diva Raihana because legally that's now my name. Diva Raihana. Alafu hapa akaweka Giselle Abdurazak, na hata cheti changu cha ndoa kimeandikwa Diva Raihana Giselle Abdurazak.
Okay. So milioni 500 iliuliwa kwa sababu ya maua and just because.
No, sijaiua. I said put it aside.
Okay.
There's something I want so bad right now. A lot of flowers.
Kwa maana ya kwamba kipindi hicho, yes, yani ilikuwa ni bora uone maua kuliko milioni 5.
Create heaven for me.
Yani it was that, just like that.
Because my dad wanted me to get married.
Okay.
And when he was proposing, his eyes, unajua Abdul has some eyes which is, ooh, a person I love them. Unajua ule ni Mwarabu aliochanganyika na mtu wa Tanga.
Anakuvuruga sana.
Yani kimuona nilikuwa pale nilikuwa namuona macho afu sikuwahi kumwaza in that angle ya him being my husband.
Okay.
I was very free with him. But then lately I was like, oh, hata vile tulivyoana akaniambia, "Hi my wife, I'm waiting for you at home." Nilikuwa na house party ya nani? Ya Zuchu. So nikamwambia, so what am I supposed to call you, like a husband? You know, it's really weird.
And of course kuna msemo unasema kwamba if you wanna get married, marry your friend, si ndio?
Your friend, yeah, your best friend.
Ndo ambacho kimetokea.
Eh, alafu tena
Transformation ya kwanza kumuita mume, ukielewa kwamba umezoea kumuita rafiki, ilikuwaje?
ilichukua muda mpaka sasa hivi napata shida kumwita mume wangu.
Okay.
Yaani hata nikimpigia I'm be like, "Abdul." Yeah, hata mwenye yeye ndo anitake mke wangu yangu, labda akirudi ndani, mke wangu zile nini, and I find it very weird, like, oh my God, no, it's official, I'm married.
Yeah.
Nakumbuka hata when I was so sick at Zanzibar, tulivyoenda kwenye honeymoon, niliumwa and then sikutaka kumwambia naumwa nini. Then I called Hussein, ni uncle wake, namwita my dad, my dad, nina tatizo hili na hili, like I'm feeling this and this and I know what this is, lakini nimemchenga Abdul naenda hospitali peke yangu, nimwacha hotelini. Akasema, "Ah, sawa mwanangu." Tukaongea tukaongea, tulipofika pale, unajua unafanya registration ya hospitali, wakaniuliza, "Umeolewa?"
Yeah.
Kidogo nilikuwa naangalia nile nimesahau kabisa. I was like, baadaye, "Wewe si umeolewa?" I was like, "Yeah, nimeolewa." Ili nichukua muda to accept kwamba nimeolewa, ni mke wa mtu, na kila siku toka tuoane na Abdul, kila siku tulikuwa wote mpaka sasa hivi.
Yeah.
Lakini ile unajua mtu ambaye alikuwa rafiki yako, yani mfano mimi naolewa na Duvani right now, I'm not gonna call Duvani, he is my best friend.
Yeah, your close friend.
I'm not gonna be like husband, like it's gonna sound weird.
Yeah.
So that's what really happened. He's calling.
Na ndio hicho kitu ambacho okay. Hebu mweke hewani bana.
Babe, subiri, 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 usiongee jambo baya. You're live right now.
Bwana Abdul, inakuwaje?
Simulizi NaSauti.
Salama shehe.
Angeanza kuniambia, "Wewe uko wapi sasa, hujarudi nyumbani wewe?"
Shehe bwana, mkeo anasema anapata wasiwasi kidogo kwa sababu hakutoa taarifa kama anakuja kwenye interview.
Yes. Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Ndio.
Mimi binafsi nilikuwa kwenye msiba sehemu, tunarudi nyumbani, nakutana na taarifa yake, naye ananiambia atachelewa sijui mpaka saa ngapi.
Na pole sana. Okay.
Nilimwambia mwisho saa 7 kasoro,
Yes.
Oh, basi
lakini sikumwambia if it's interview probably.
yuko kwenye mikono salama shehe.
Nimefarijika kusikia hivyo. Basi moyo wangu una amani, narudi nyumbani kwa amani kabisa.
Ah, mwambie I have like puncher.
Okay, hebu ongea naye.
Babe, like I have like slow punch, yani bora unifate.
Hebu kishamaliza hapo tutaongea.
Nikaribia na huku, yani ni kule kule nyumbani Mbezi Beach Africana kwa chini.
Sehemu gani?
Yani pale kwenye chips tunaponunua upande wa pili chini, yani it's not even far from there.
Hebu nikifika nikiwa nakaribia nitakupigia unielekeze vizuri kwa sababu mimi ndo tunatoka Magomeni hivi.
Nice, sawa.
Ah, okay.
Take care.
Ah, poa.
Yeah, now we can have the interview. Okay.
Okay. Oh, this part I'm not gonna cut, of course.
Yeah, it's okay.
All right, this unajua, listen. Sisi huwa tunapiga story.
Unajua nikwambia usiongee neno baya, si unajua mtu mnavyokuwa mmezoeana sana, kuna neno mtu anaweza kuliongea hapa.
Of course. Yes.
Hey, TCRA wakaanza kuona mambo gani saa hizi.
Yes. Yeah, of course. So hii itaenda kama ilivyo kwa sababu mimi na Diva tufanyage interview, tunapiga story, right? So don't take it wrong.
Yeah, kabisa, and I love that.
So let's get back kwa anapiga tena, all right?
Yeah, he's calling again. Ah, no, I think maybe, babe. Babe. Hello?
Au imejipiga simu maybe.
Yeah, but I think so, imejipiga.
Yeah, itakuwa imejipiga.
Yeah, uh-huh.
Okay, so maisha kama oh, anapiga tena.
Oh my God, really?
Mume wangu, by the way, amesevia mume wangu.
Yeah, ni mume wangu. Nimekusema mume wangu.
Oh, anataka kuprove. That's good, man.
Ah, mic hii hapa ya Simulizi na Sauti.
Kaka.
This is the mic.
Bwana Diva akapigiwa video call.
Basi let me do my interview.
Yes. So Bwana Abdul anataka kuprove kama ni kweli yupo kwenye interview. That's good.
Take care, drive safe.
That's love. Unajua ukiwa uonee wivu nao kidogo inakuwa kama inogi. At least unaonewa wivu inakuwa ina make sense.
We Abdullah na wivu. Hey, kuna siku nimetoka kwenye kipindi saa 6 and by saa 6 dakika 10 we started piga story, iko na kina DJ Jako, watu wa Wasafi, tunapiga story.
Yeah.
Story zikaenda mpaka saa 7 kasoro.
Yeah.
Kia kulikuwa na kazi tunafanya, tunapiga picha kina story. We, nimkuta nyumbani kaniambia, "He, kipindi umemaliza saa ngapi?" 6:05. Saa hii saa ngapi? Saa 7. Kaa kule. Don't get close, like I was like, yeah, he's a jealous type.
Wow. Wow. Amemind hapo.
Yeye ni mtu mwenye wivu sana, na wivu.
Ashai kukupiga?
No, not really.
Okay. Do you think inaweza ikatokea siku ukache?
Lakini to hit me? Ah, I think so. Hey, unajua he's a short tempered.
Okay.
Ni mtu mwenye hasira afu mkali sana. Asa mi I'm like, mbona huyu tulivyokuwa marafiki akuwa mkali hivi, mbona sasa hivi ana wivu, ana hivi vitu and all that.
Yeah. Ulikuwa sio mali yake, lakini right now ni mali yake, ni mkewe.
Regardless, tulikuwa marafiki, tulikubaliana we gonna still kuwa na ile bond ya urafiki.
Yes.
Bond ya mke na mume, yeah, ipo, lakini I prefer having a husband who is more friendly, yeah.
Friendship.
Yeah, anakuwa mkali sana sometimes. I'm like, ah, okay.
Yes.
Boy, bye. Tunamwacha angalie TV peke yake.
Okay, so that's how inaenda. Ni kwa maana kwamba like ukitaka kumwacha hasira ziishe, usiongee naye, just nenda pembeni.
Eh, akikasirika, just keep your distance or say sorry.
Okay.
Yeah, au mpelekee chakula.
Wow.
Yes, it's just like that.
So kuna story nyingi sana Diva mtandaoni. We all know that.
Nyingi.
Na ndio maana leo uko hapa, tunatakiwa tuzungumze zote, au sio?
Ooh, there's a lot.
Tuanzie kwanza na kile ambacho ulipost. Mimi nilishtuka by the way, kitu ambacho ulikiandika hivi karibuni kwenye page yako ya Instagram kwamba ukifa watu wakukumbuke kwa mema, wasikukumbuke kwa mabaya.
Tena I want them kunikumbuka kwa mema sana.
Kwa nini? Yaani from nowhere unaandika kitu kama kile. What happened?
Nakumbuka Boss Ruge aliwahi kuniita akaniambia, umeona napigwa sana mawe, nikifa watanikumbuka sana. By then it was like a joke, why is he saying that? Because I never thought he was going to go.
Okay.
The moment amefariki, kila mtu started kumpraise, kumweleza mazuri yake. While alivyokuwa alive, these people never ever said good things about him. So I'm like, ah, watu kila siku ya mtandao, Diva this, Diva that. And when you ask them, even the online media, ah, stories zako zinaenda, I say.
Yeah.
So to us, this is business. But I'm like, okay, but I have so many things that I'm doing. I'm doing charities. You know, that is a good thing. Duniani mimi sasa hivi ningekuwa kwenye levels za kina Princess Diana, giving back every day sio kitu rahisi. Ni the struggle. Lakini nilivyokuwa naumwa, I was like, oh my God. To start with, mimi nikiumwa kulia ni kawaida.
Okay.
Ninalia naogopa kufa.
Ninalia, ninalia. They said I wanted to kill myself. That was a total lie. The story kwa well twisted.
Kwamba wengine walidhani na commit suicide.
Nilitoka nyumbani 2 days after having, like, nilikuwa na matatizo ya ujauzito. Kwa nilivyokuwa nimetoka nyumbani, I was not even feeling okay.
Ndio miscarriage?
But I told my producer, I'm not feeling okay. Lakini nitakuja kwa sababu na interview na yule Pimbi.
Okay.
I like the guy. I want to come for the interview. Mimi ni mtu ambaye hata naweza nikaumwa nikafanya show. So after that nimefika pale, so many things. Now the only thing that was really troubling my mind was mambo ya mtoto.
Okay.
So I felt very bad and I got so emotional that I was feeling bad. Nikawa nashindwa kushuka kwenye gari. Na nyanyua miguu nishuke kwenye gari wapi? Nikampigia producer wangu, njoo, yani siwezi kutoka kwenye gari. Akaniambia, are you serious? Can you try? I was like, I can't even try. Yani, I feel my body is so like weak. I've never felt like this.
Okay.
By then nilikuwa sijakula, mawazo, mambo ya mtoto, unajua mambo mengi. So nakumbuka nimetoka pale Wasafi, mimi mwenyewe nimempigia simu Nelly, program manager. Nelly, I'm feeling really bad, nilikuwa nalia. Mimi I always call Nelly nikiwa nalia. Nelly, sijui nimepata ajali sasa hivi, I don't know what to do, I think I'm gonna die. Watu wanakuja pale wana take care of the issue. Ah, basi hata kwenye issue ya ajali walikuja watu wa Wasafi waka take care so many things.
Yep. Okay.
Wakasema wewe na Abdul hospitali first, mambo ya gari kesho. Yani vile kuna, yani Wasafi they have this very special heart. So nilipofika pale, mimi I thought nitaenda in 15 minutes nitarudi for the show.
Okay.
So nilipofika pale nikaambia doctor kwanza, wakaniambia kwamba what's up with bima yako? Nikamwambia natumia NHIF. Wakasema bima yako still connected na ulipokuwa unafanyia kazi.
Okay.
Kwa hiyo inabidi kuna some updates, upgrades zifanyike kwa ulipo sasa hivi. Nikamwambia nina hela kwenye simu but simu yangu ndogo imezima na kile kitochi ambacho I use hata kwenye show. Nitamaliza nitalipa kwa simu. Wewe dada akasema utanitumia mimi afu nitatoa. Which is very okay I think nowadays kwa Tanzania.
Yep. Yeah.
So nimetoka pale nikaingia kwa doctor. So yule doctor ananiuliza unajisikiaje? Nikamwambia I feel very weak and na hasira sana. Ndio kitu nilichomjibu, nina hasira sana. Baada ya pale akasema ngoja fanye vipimo. Tukafanywa vipimo, akaniambia we can't let you go. Mpigie mtu akuletee nguo hata kanga. Your pressure is too high.
Okay.
Yani it's too high to the point ambayo inahitaji uwe chini ya uangalizi wa hospitali. Wakaniweka emergency, a very private place. Nikaa nimekaa. Sasa nikawa nalia so many things like, kwa sababu unaona mtu anatembea, wanasema pressure ikiwa juu sana inaweza ikapasua mishipa ya kichwa ukafa.
Okay.
Yani hiyo no discussion. Kwa hiyo natakiwa wakanichoma masindano ikiwa kama drip manini. Mi mwenyewe nimedrive nimeenda pale mwenyewe. Yani nilikuwa na mambo mengi, I was crying, which is very normal to me. Kwa hiyo mtu kwa sababu tu anataka kuuza habari zake anaongezea vitu. Sio kuna rafiki yake rafiki yangu alinisaidia for the money. Yes. Sarah, she's my friend living in Sweden. She's the person mimi I call mom whenever I want something, I holler at her.
Yeah.
Kuna kitu hiki nimelazwa ghafla, nina hela kwenye kitochi kimezima, I don't know what am I going to do at the moment. Na yule rafiki yangu Sarah mwingine alikuwepo pale, akawa nimempa namba yake wasiliane, wanaongea. Alafu mimi nilikuwa nachoma sindano ambazo nalala na kwa saa nyingine kama I'm not okay.
Okay.
Kwa hiyo Sarah yule mwingine alikuwa ndo ana take care vitu vile vya pale. Nimeshangaa ni like, okay, why this story goes on public? It was me, you and you. Wewe unaongea na huyu kwenye simu, mimi nimelazwa pale, doctor ananiambia usisogelee kitanda, baki kule akae mwenyewe.
Yeah.
Alafu story kesho naiona na naambiwa kesho yake story tayari iko kwenye nini? Unajua, I felt very disappointed kwa wote wawili.
Okay.
Because I was like, ah, so you guys, wewe umekuja kuniletea nguo, wewe umenisaidia, and then kumbe you help someone and then hizi vitu they are going on public. Okay. You know? And by then nilikuwa na hela kwenye simu na Sarah akawa ananitumia hela nyingine, lakini kwa situation yangu, yani it was very bad situation by then, nilikuwa hata nimechanganyikiwa.
Huwezi ukaenda kila kitu mwenyewe.
Na hata mtu anayesema sio Abdul was never there, Abdul alikuwa anaona kama mambo ya utani utani.
Okay.
Kwa sababu hapo pia tulikuwa tuna mikwaruzano mingine yani ya kawaida. Kwa hiyo mimi nimetoka zangu home ile normal. Kwa hiyo naona hawa labda Sarah huyu anafanya utani, huyu rafiki yake anamsimamia, labda this is a joke.
Okay.
Lakini baadaye alikuja at the hospital nje, Nikaa mimi nimerudi nyumbani, I was just home for the second day kwa ajili ya kupumzika na zile dawa kwa sababu nilikuwa nalala. Nimetoka pale nikaenda ofisini mzima, ambaye jamani nimepona. So me crying kwa mtu anayenijua vizuri, mimi bwana huwa nalia very normal.
Yeah. Ni kitu cha kawaida.
Yani even when I call my dad, hebu nyamaza kwanza tutaongea, yani anajua tu.
Okay.
Mimi pia nina nature ya kudeka sana, hata nyumbani kwetu wamenilea hivyo, kudekezwa dekezwa.
Okay.
So I've seen that, na ni kweli niliongea na naongea tena, nikifa nataka nikumbukwe kwa mazuri.
So kilichofanya uandike ni maumivu ya yale ambayo umeyapitia usiku uliopita.
Nilichoma sindano, I still have nani maalama hapa, ningekuonyesha unaweza ukaona kwa mbali.
Okay.
Choma masindano hasa. Umeona kwa mbali kuna alama nyekundu, yani masindano kuanzia huku yameacha hadi maalama.
Yeah, I see.
Yani zilikuwa ni sindano back to back.
Okay.
Kwa sababu walivyokuwa wanachoma, they expected me labda niwe nalala, ilikuwa inagoma. Nalala dakika 5 naamka. It was risky for me.
Zilikuwa za usingizi.
Usingizi na matibabu nyingine, ile pressure mpaka irudi iwe normal.
Okay. Okay.
So it was just like that. Ina maana sasa ningekufa, mangeenda kuandika nini? Unajua saa nyingine yani okay, you're doing business.
Sure.
Why are you hurting other people with your business? Kuna this interview I saw by Beyonce, she said something like, you know, people are crazy.
For sure.
Celebrities, and I am just a human. Sometimes you get tired. So ile interview I was like, okay. So mfano ningekufa, yani yule dada ange benefit nini?
And by the way, do you think amekuandika hivyo kwa sababu ya yale ambayo yametokea before? We know you and Mange kwa yale yaliyopita.
Mimi, I don't really like her.
Yeah.
Seriously speaking, I've never liked her. Zamani nilikuwa naona, this woman, you know, but she's a bully right now. She's bullying, she's creating stories. Yuko tayari kutengeneza watu to kuchafua. To even pay people to do that. And kuna kipindi mimi hata mtu alivyo akiwa negative about her, I'm like, I just leave her alone, you know.
Yeah.
She's doing her business, but right now her business is straight up kuchafua watu and to bully and hurting other people. Alafu yani she's not even worth my time right now. Yani ni mtu ambaye sitaki hata kumsikia jina lake.
Okay.
I hate her to that point kwamba we vipi? People got families, my dear. Because my little brother ameamka asubuhi, mimi sikuona ile message, Abdul aliona ndo alisoma, afa alisikitika sana.
Okay.
My little brother is not even 18. Ananitumia message, nimeamka, all I see is you gonna die, you gonna die. What the is this? Alafu akaniambia, do you know how much this hurts? Alafu akaniambia, you care so much about fame, you forget you have families. Why would you mention death? Majeneza, majeneza, kayatuma emoji za majeneza, majeneza.
Yeah.
Anasema hivi, ningeamka nikakuta kweli, yani ningejisikiaje? Nikaambia I was sick. Yani nilikuwa naumwa na nilikuwa naumwa sasa. Na nilikuwa na matatizo miscarriage, na nilikuwa na matatizo mengi.
Okay.
So hata nimechoma masindano saa nyingine naongea vitu yani sio mimi. Lakini I do remember he said nikifa, I want people to remember me with good things. If that really hurts you, then I'm sorry. This is my little brother, my dear. So she needs to know people got families. Kama yeye hana familia inayomjali. People got families, my dear. Tuna mababu wanakaa huko vijijini. Tuna ndugu wanakaa huko wapi? Anaposikia hizi vitu, very very bad.
Okay.
Kwa I was like, okay, mimi I'm famous, like nimeamka, nimepona ile kabisa, niko fresh. Akili zangu zimerudi, nimeenda ofisini. But I have little brothers. What na mashabiki uliona wali react very, wali mind we vipi?
Yeah.
Yeah. She did this to Professor Jay.
We all remember that.
We all remember that. And kilichonisikitisha kwanza, hata hospitali ya alijuaje mambo ya bima? Ina maana hata wao walihusika kumwambia kwamba bima yake is still holded with alipokuwa anafanya kazi zamani, kuna some exchanges. Like alijuaje mambo ya bima? Yani where is the privacy in this country right now? Yani mimi nakumbuka nilienda kushtaki kitu sehemu, alikuwa anahusika na kile kitu, alinipiga picha, piga picha, anatupiga picha yule, anatupiga picha.
Wow.
Yeah. Kwa hiyo I think maybe the government needs to be very careful na cameras kwenye hizi sehemu. Unajua kwa sababu watu wale ambao we trust na maisha yetu ndo wanaenda kutoa siri za mtu. I don't care, I don't mind.
Okay.
Lakini I'm like, imagine mdogo wangu anaandika you care too much about fame, you forgot you got family.
Okay.
That really hurts.
Kilichoandikwa kwenye application yake Mange Kimambi. Of course.
Tusimwongelee kwanza. I'm not even like for now.
Yes, la mwisho.
No.
Nataka kuelewa.
Sitaki, yani sitaki kabisa kumsikia huyo dada.
Sawa, lakini nataka kuelewa like
Sitaki kumsikia. Alafu in this world, Kuna kitu kinaitwa karma. If she's not gonna pay for what she's doing to people, watoto wake watailipa.
Yeah. Tension gani imesababishwa kwenye familia yako baada ya kile?
Hivyo watu walikuwa shocked kwa sababu ni vitu vya kushtua.
Yeah. Mhm.
And then my family called and said kwenye group chat kabisa kwamba tunafunga, tunakuombea, we believe in black magic right now. Yani hiyo ni spiritual battle you're fighting, because huwezi kupata ujauzito.
Okay.
It was very okay. Afu, I don't know, I say this, mimi sina tatizo la kupata ujauzito, nina tatizo la mifumo yangu ya mirija.
Mhm.
Na watu wanapata ujauzito kwenye mirija kwa sababu kizazi kiko okay.
Mhm.
Umeona ule Happiness Mbilinyi?
Yes, we know.
So you can't go on public say mimi siwezi kuwa na mtoto wakati mimi napata ujauzito. I even have a video kabisa I'm pregnant.
Mhm.
I posted it, ikabidi ni archive kwa sababu don't apende hayo mambo.
Okay.
Lakini tumbo kabisa lilikuwa limeonekana hivi, na ungeniona mfano last month nilikuwa nime gain weight sana.
Yeah.
Kwani I was really sad, my God, I wanted to have this baby after this is happening.
Mimba iliharibika ikiwa na miezi mingapi?
Ilikuwa miwili enda kama mitatu.
Okay. Na ndio huu ulikuwa ujauzito wa kwanza tuseme.
Na nilikuwa sijui, sio wa kwanza, no, I've been there before.
Okay.
Na nilikuwa sijui, unajua. Rafiki yangu huyo Sarah and Abdu noticed.
Mhm.
Because but by then nilikuwa na hasira hasira, alafu nilikuwa yani sipendi, yani napata kichefuchefu.
Mhm.
So at first they thought labda tu, labda hali ya hewa, labda this, lakini ilivyokuwa vinaendaenda ngaona, ah, no, this is not normal. Lakini still I was like, no, it can't happen kwa sababu nilipewa, kuna dawa nilipewa za kunywa, nimemeza tu only one month.
Okay.
Yani na niliambiwa nimeze miezi 3, and it can't happen like that. Kwa hiyo tumetoka, nakumbuka siku ya Wasafi, Abdu akachukua, yeye ndio alikuwa na drive, he has his own car as well.
Mhm.
Akapaki kwenye pharmacy, akanunua kipimo. Mimi I thought labda ameenda kununua dawa za kichwa or anything.
Mhm.
Tumetoka pale, tumefika nyumbani, ananiambia, "Pima mkojo tupime. I think you're pregnant." I was like, "Ah, we bana, ngoja, okay." Vile vimistari viwili vyekundu vile vilikuja.
Okay.
Niliangalia almost 20 minutes, lisaa, masaa 2 na, ah, this can, yeah, no, this can never happen, I swear.
Mhm.
Nikalala. Nikakiweka kile kipimo pembeni, akaniambia ndo hivyo kilivyo. We even called doctors, akasema, "Yeah, that's the way it is." Kuna doctor ndo Dr. Caesar na doctor mwingine ambao na use.
Mhm.
Nililala mchana. Sikuwa like that happy. I was like, "Oh my God, I pray issues zisije zikaharibika."
Okay.
And then he said, "Do not tell anybody." Sema yeye mwenyewe wakati tumeenda kuna hii deal tulipata, akajisawa kaa nawaambia ambia watu.
Mhm.
I was like, "Well, why are you telling people? Tumeambiwa tusiseme."
Okay.
Unajua Abdul is surrounded with people ajabu, eh? Watu wana hasira wameachwa huko, they can do something.
Okay, yeah.
Yeah, by then I believe it's God's timing, itatokea tena.
Yeah, so solution imeshapatikana kwa, I mean, kwenye masuala ya ujauzito kwa sababu umeharibika.
Solution kuomba, kuomba na kuomba.
Yeah.
That's what my family believes, kwamba you are fighting a battle ambayo ni very spiritual.
Mhm.
Na we have to do that praying, praying, praying. Na mimi mwenyewe I believe in God so bad that I pray.
Okay.
Kwa nikasema itatokea tena. Kwa sababu even when you, I love Beyonce, ukiangalia interview zake za nyuma, she was confessing the same thing.
Mhm.
So I was like, okay, kama yule alipata watoto hata kama kule Marekani, this is Tanzania, kwa style hii I'm have a baby. Because kizazi changu kina uwezo wa kupokea mtoto.
Okay.
So I was like, ngoja tu, it's gonna happen again. Na unajua tunalala kila siku, tunaamka wote.
All right. Yeah.
Tunafanya tendo manake.
Okay. Mwanandoa nyie.
Wanandoa, eh, kwa hiyo.
Ni jambo ambalo sio la siri.
Yeah, it's a blessing. You never know, eh?
For sure.
Yeah.
So, zilizuka story nyingi sana kwamba ndoa imevunjika, Diva umeachika na vitu vingine. Sasa hivi naona nimezungumza na mmeo, mambo safi kabisa. Kuna shida ilitokea hapo katikati?
Sio mambo safi, ndoa yetu haijawahi kuvunjika wala kuachika wala Abdul kurudi si kwa mtu yoyote.
Okay.
Yani si I was like, okay.
Mhm.
Yani hizo vitu. Yeah, I say. Sema I know case of the exes. Wanatafutaga like a space where someone, afu kingine I archived most of his pictures and he did the same.
Yeah.
We did like archive pictures for security reasons.
Ni kwa nini nilifanya hivyo?
Maana mimi mwenyewe nilikuwa naona kuboreka. Yani una post saa nyingine kitu chako cha maana tu, mtu anakuja analeta story ambazo they're not related with what you posted.
Mhm. Okay.
Professionally, I'm a media personality. I focus on my work. I have works to do.
Mhm.
So when I'm in my show, people focus on my show. So when you're bringing like mume wako, mume wako, mume wako this, mume wako that, I'm like, okay, mume wako mganga, okay, mume wako, yeah, okay, what else?
Mhm.
I'm in the show na discussing my fans some other things. We're bringing out vitu ambavyo viko in the show. So I was like, let me just archive them. And Abdul believed kwamba people do so many black magic. You know, his world there, wow, kwa mambo ya dini. They know much.
Yeah. Yeah.
So akasema people can use pictures to separate other people. Yada, yada, yada. I was like, regardless, I want to focus on my work right now. I want to post more of my works. Now, as you can see, it page yangu. Yani mi ni mfanya biashara. Social media gives me a lot of money. Kwa hiyo mimi huwa siachi hela kwenye mtandao.
Okay.
Na nina mambo mengi ya kufanya. So I'm like, let me just focus on my, kwa sababu pia ilikuwa inakwaza baadhi ya watu ambao wanafanya nao kazi. Unapopost tangazo lake mtu chini akuja kuleta story hizo za ndoa, like come on guys, nikipost ya ndoa, comment about ndoa.
Za ndoa.
Kuna other business I want to do, you should just focus on the business that I'm doing.
Yeah.
So nikaona my brand is being mixed with sana ndoa, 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 to the point that I have a brand that I created for 10 years. My brand, my contract is very straight up. Nalipwa hela, nimelipwa hela nyingi. I want to focus on my job and do it perfectly. Not every day ndoa this and that.
Okay.
I even nilikuwa pia approached kufanya reality TV show. Hela ilikuwa nyingi. Wakasema nataka na mumeo, your lifestyle.
Okay.
Because mimi na mume wangu lifestyle yetu iko totally different. Yeye ni sheikh, alienda hadi huko Maka, right? Alafu mimi I'm just a diva. My lifestyle is just like, you know, I'm a diva.
Yeah.
So ni vitu viwili tofauti. So I was like, okay, so what are we going to do here? Wakasema we need that. Maisha yenu mawili tofauti. That's what we need. Just like the way it is. Wanakulazimisha kuvaa ushungi utaki. But I'm like, yeah, nikiwa nyumbani sometimes navaa on Friday, lakini I can't do transformation ya kumtoa diva alafu anze kuvaa ushungi. I have a fan base.
Yeah.
Alafu kibiashara, you're mixing out brands. Nikiwa na mume wangu mimi nyumbani, I'm 100% wifey kabisa, mwenyewe anaweza kukupa ushuhuda huo. Lakini when I'm going to work, I want to work like the diva that I am. Ndio ilikuwa hata agreement yetu ya mwanzo.
Yeah.
Kama ataenda kwenye shughuli za kidini, mimi navaa. Mbona jana nimevaa ushungi? Nitavaa inavyotakiwa. When I'm on camera, lovey-dovey is on air, and I be the diva that I am. That was what we agreed on. So I don't want people to just kuingilia vitu visivyohusu. Hakukuwa na ndoa iliyovunjika nini? Hakukuwa na talaka aina yoyote, na hakukuwa na Abdul sijui kaenda kwa nani pika pakua. It was a straight up lies. Hakukuwa na hicho kitu.
Yeah.
So
Kuna story pia nimeona kuna wigi sijui limesahaulika wapi kwa, yeah.
by the way, I have my black wig.
Okay. Kwa lile wigi ambalo linasemekana lipo kwa ex wa Abduli ama mwanamke ni side chick.
It's not, she's not even the ex. I don't even, I just so side chick. Look at that woman in Abdul. Umemwona vizuri.
Nimemwona.
Unaona Abdul can date that one.
I don't know.
No, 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 no. You think Abdul can go with that type?
Maybe you can tell me, unamjua Abduli vizuri.
Nah, Abdul, yani sio type zake zile.
Okay.
Abdul anapenda mwanamke mwenye heshima. Anapenda mwanamke ambaye ni mke. Abdul anapenda mwanamke wa hivyo. Hapendi. Alafu Abdul anapenda mwanamke anayejielewa na mfanyakazi. Alafu with me huwa sipendi kwa hao wanawake. Umeonaje nimewahi kumjibu hata mmoja?
No.
Because I think they are riding out with my fame without involving Abdul, lakini wata involve Diva, mume wa Diva, Diva this and that. People riding out my name with their own business for no apparent okay, I'm a star. I know I'm a star, that, guys, that. But why am I being dragged in this? Umelala naye wewe unavyodai, umefanya, so why am I being involved? Yule ni mtu mzima anajua what he wants or what he's doing. It's such a shame for African woman gone public bragging shit like that. I was feeling like ashamed, like what the really? You're saying all that on public? I love the way she is, like, oh my God, ratchet ass, so dirty.
Kalivaa lile wigi akasema wigi la Diva ili, eh?
So dirty, like the dirtiness. And I was like, ah, she's so dirty.
So lile wigi unalo?
Me, I still have my black hair.
Okay.
I wanted to have a change. Alafu, ngoja ni wa generalize hawa wanawake. A man anaenda for a woman who has a lot to offer. With them, maisha yao na mimi, we are two things different. I have a lot to offer. You know? They have nothing than the that they can offer to a guy. If wangekuwa na vitu vya kuoffer, they've never gone public like that. It a total shame to them and to their families. Me personally, ingekuwa mwanaume mwanamke bragging like that, I will never marry a like that. To me, a straight up And I'm a diva here. So I'm like, why would I respond to these people who have nothing to offer than the... I have a career. I have people I work with. I have shit to focus on. I have a husband at home.
Yeah.
Step mama mi jamani na watoto wa mume wa kulea. Kweli.
Unao wangapi sasa hivi?
Wanne. Naongea nao and diva this and really I have dignity.
Okay.
Ni maisha yani na washauri I think wa find something to work to do, because we're two things different. The levels are so totally different. And then haiwasaidii wao doing what they're doing. Because if they think labda wanatufanya tuwe mbali, no, then I think they're bringing me closer. You know? I'm like, oh, babe, really? Babe, that? Hell no. Alafu lakini pia kuna sheria inafata kwa Abdu mwenyewe.
Yeah.
Personally, nitashiriki with ICU.
Okay.
ICU, it's about time we were responsible. ICU, it's about time we were responsible. Sio, those people always defame, you know? Mimi nimefanya journalism, you are supposed to balance the story. Wanaingilia privacy ya kumfuata mtu nyumbani. When they go kwenye ofisi yetu Magomeni, wanashoot watu.